Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 13 ambayo inafuta kifungu cha 17 cha sheria na inaandika upya kwenye masharti. Sasa tunaleta masharti ya wafanyabiashara kudisplay prices za biashara zao ambazo wanazifanya. Hili ni jambo jema sana, kwamba sasa tunatambulisha bei kwa kila mfanyabiashara anayefanya biashara, wauzaji wa bidhaa mbalimbali. Lakini serikali mwanzoni ilikuja na adhabu ya kwamba ambaye hajafanya display ya prices katika bidhaa au huduma anayotoa, basi faini iwe kuanzia 300,000 mpaka shilingi milioni 1. Mheshimiwa Spika, kamati yetu imefanya kazi na serikali imepokea ushauri wetu kwamba tuna wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kwenye price display ni jambo ambalo tunaliunga mkono. Lakini nishukuru kwamba mmepunguza pia hii adhabu. Mmeshauri kwamba iwe faini sasa kutoka shilingi itoke badala 300,000 ishuke iwe shilingi 10,000 mpaka milioni 1. Mimi binafsi nitaendelea kuishauri serikali yangu sikivu kwamba kiwango cha juu iendane na aina ya wafanyabiashara tulionao. Wale ambao wanafanya kazi katika local government, wale wafanyabiashara wadogo wadogo, bado shilingi milioni 1 hawataimudu. Kwa sababu kuna machinga ambaye anatembeza bidhaa zake. Ni kweli ata display, tumekubaliana ata display. Mimi kama mbunge ambaye nawakilisha wananchi wa jimbo la Babati mjini, wengi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Jambo hili kama mwakilishi wao pia nitawaomba na nitashiriki katika kuwaelimisha wakubali. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kama kuna jambo nchi hii bado halijakaa vizuri ni suala la walaji kwenda kununua vitu ambavyo ukienda wewe utauziwa 10,000, mwingine 2,000, mwingine 1,000. Kwa hiyo walaji wanaathirika. Kwa hiyo serikali mimi nawapongeza. Watu wana biashara zao, wewe unamiliki lese duka lako, umemwachia kijana wa kazi, yeye ndo anapanga bei kwa sababu we haupo. Akienda aliyevaa suti atapewa 100,000. Alienda amevaa mtu anatathminiwa, muuzaji anaamua kwenye duka lako apange bei, amuuzie nani kitu gani kwa bei gani. Kwa hiyo serikali mimi nawapongeza kwa dhati kwamba tumeamua kufanya price display, kwamba bei tutaweka iwe ni mamalishe pale nje. Kwanza wameshaanza wanaweka baadhi. Kwa hiyo mswada huu utakwenda kuhakikisha kwamba watu wanafanyaje, wanaweka hizo bei, wataweka. Lakini faini, Mheshimiwa Waziri, huwezi kuniambia kwamba mamalishe mwenye mtaji wa 50,000 atalipa faini ya mpaka milioni 1. Sawa, umeshatoa room ya milioni 10. Kwa nini usifanye ikawa labda special group ikawa mpaka 50,000, isizidi 50,000 badala ya milioni 1? Kwa Mheshimiwa Waziri, naungana nawe kabisa na kupongeza kwa usikivu, lakini kwenye faini hii 10,000 mpaka milioni 1, hebu shuka. Umekubali kushuka kutoka 300,000 mpaka 10,000, sasa kile kiwango cha juu kishushe.